Kitui ambapo ugonjwa wa Kalazaar unaendelea kuhangaisha wakazi wa Kitui, hasa kwa wale ambao ni wafugaji wa ngamia katika mpaka wa Kitui na Tana River. Wagonjwa wanaoambukizwa ugonjwa huu wakieleza mateso wanayopitia wanapotafuta tiba hospitalini. Familia zilizoathirika zinakiri kutumia pesa zao kutafuta tiba ugonjwa huu, wakitaka serikali sasa kuingilia kati.
Pato ni ugonjwa mwezi wa 5. Nilienda sasa, ikafika wakati nasikia kichwa inauma, natoa damu, nasikia joto na pia nasikia tu baridi. Pastor akaniambia wewe, tutaomba na tujue venye utafanya. Akaniombea na nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, huyu ugonjwa tu iliendelea tu kunikasa. Nikaendelea tu, nikarudishwa hosi. Nilipoenda Mwingi, niliambiwa ni Kalazaar. Na hapo Mwingi pia niliambiwa kuna watu wengi wamelala hapo juu ya Kalazaar. Hiyo changamoto nilipitia mingi.
Ni usiku, hatuwezi kulala, manake saa yote anakuwa ana sweat within a minute, inakuwa hizo nguo zote mpaka za kulalia mpaka mattress yote inaloa maji, hiyo sweat. Sasa tulikuwa tu ni kulala na yeye hapo karibu saa yote, anaweza kuitana, ukimpatia chakula ni kama hataki kukula, anashindwa na kila kitu. In fact, mpaka dakika mwisho alikuwa na 35 kilograms.
Kuna area zingine zile ziko mbali karibu na boda za malisho na wale tunapakana na Wasomali pande ile, wao pia waliathirika sana, wengi wamekufa kwa sababu hawakuwa wanajua hasa ugonjwa huu ni ugonjwa Kalazaar ama ni ugonjwa mwingine. Wengine wanaenda kwa madawa za kienyeji but haikuwasaidia.
Naam, kwingineko mtazamaji.